Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Sasa baada ya serikali ya Kongo hususani katika wizara yake ya mambo ya nje walipoenda kupeleka mashtaka kwenye vilabu vya mpira vikiwemo Bayern, Arsenal pamoja na PSG juu ya udhamini wa Visit Rwanda na kuwaomba kwamba wasitishe kutokana na nchi ya Rwanda, rais wao Paul Kagame anawadhamini wale waasi M23 na ambao inatumika kama silaha ya kuwaua sana raia na vita inayoendelea kwa sasa nchini Kongo. Sasa serikali ya Uingereza imekuja na mtazamo wao, umekuja na neno lao. Sasa serikali ya nchini Uingereza imetangaza rasmi kuwekea vikwazo nchi ya Rwanda kwa tuhuma za kulisaidia kundi la M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa vikwazo hivyo vilitangazwa na Uingereza na pamoja na kusitisha kwa muda misaada ya kifedha ya moja kwa moja katika serikali ya Rwanda isipokuwa misaada kwa watu maskini na wenye mahitaji maalum. Kuzuia matangazo ya kuitangaza Rwanda katika medani za kimataifa, kusitisha ushirikiano katika mafunzo ya kijeshi baina ya nchi hizo mbili, pamoja na kususia kuhudhuria katika mikutano ya kimataifa inayofanyika nchini Rwanda. Sasa hapo hapo kwanza tunaanza. Kwa hiyo tunaangalia timu kama Arsenal ambayo naye anavaa Visit Rwanda. Kwa maneno hayo ambayo yametolewa na serikali ya Uingereza, hiyo inamaanisha kwamba Arsenal nao mara moja itabidi iache kuvaa ile nembo ya Visit Rwanda kwa sababu ni tamko la nchi kama nchi. Kwa hiyo lazima watakuwa wamefikia pabaya Arsenal pamoja na nchi ya Rwanda. Kwa hiyo Visit Rwanda kwa Arsenal muda wote kuanzia sasa itaachwa rasmi kutokana na Uingereza. Katika ardhi hiyo ndo inapatikana timu ya Arsenal ambayo ipo katika mji mkuu wa London. Sasa Uingereza imesema pia kwamba itaendelea kushirikiana na mataifa mengine kutathmini uwezekano wa kuiwekea vikwazo vingine zaidi nchi ya Rwanda. Ikisemekana imechukua uamuzi huo kama njia ya kuiwajibisha Rwanda kutokana na kuhusika kwenye mzozo wa nchini DR Congo. Sasa mzozo ambao unaendelea Congo juu ya hawa waasi M23 inasemekana na inajulikana kwamba anayewapa nguvu M23 ni Rais Paul Kagame, sasa ambaye ni rais mkuu wa nchi ya Rwanda. Sasa kwa inayoendelea hiyo, Uingereza washatoa tamko, manake bado kuna Ujerumani ambako nao walipelekewa Bayern kule pamoja na Ufaransa. Kwa hiyo nchi zote zitakapotoa tamko juu ya Kongo, juu ya Rwanda, kutakuwa kuna hali ngumu sana kwa nchi ya Rwanda kwa sababu mataifa kama yale yakisitisha huduma hizo moja kwa moja, naye Marekani atawaangalia kwa jicho jingine, naye anaweza akawakataa. Kwa hiyo Rwanda wakawa katika hali ngumu sana, na nchi za Afrika nyingi kwa sasa kama zinamwangalia kwa jicho la tatu hivi Rwanda linaonekana kwamba ni mtu ambaye yani yeye ndo anaweza kaanzisha mgogoro katika hili bara lote la Afrika kutokana na hichi kinachoendelea Kongo. Wengi wao hawapendezwi. Inakumbukwa kwamba juzi hapa jeshi la South Africa liliotoa wanajeshi wake na kuwarudisha nyumbani, pamoja na jeshi la Malawi nao lilitoa watu wake. Kwa hiyo ilitoa Kongo kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea. Sasa asante sana, endelea kusikiliza na kutazama Bongo5. Kwa kama una maoni yoyote kuhusiana na hii tamko ambalo wamelitoa nchi ya Uingereza, basi utatupia komenti yako hapa chini. Asante sana, uwe na siku njema.